Tumalizie kwenye hii issue ya makabila. Makabila nayo inawezekana ni dosari mojawapo ya kufanya ndoa nyingi zikawa zinavunjika. Makabila tofauti tofauti, labda wewe umeoa Mhaya, umeoa Mchaga, umeoa Mpare, inawezekana ni sababu mojawapo ya ndoa nyingi kuwa zinavunjika, sababu unakuta umeoa kabila gani bwana, nimeoa Mchaga au nimeoa Mpare au nimeoa Msukuma, hao watulie kwenye ndoa. Na unaweza tafsiri sana huko mtaani, nadhani unazisikia kwamba kuna makabila ambayo watu hawatulii kwenye ndoa, yaani ile nipiga huwa garagaza, hawatulii kwenye ndoa. Je, hiyo kuna ukweli ndani yake? Na inawezekana ni moja ya sababu ya ndoa kuwa zinavunjika kwa watu wenye makabila yale.
Ni swali zuri sana ambalo umeliuliza, swali zuri ambalo umeliuliza, na kweli lipo, ingawa tunajaribu kukataa au ukweli kwa kusema kwamba ndoa sana sana inahusisha tabia za mtu na sio kabila kama kabila.
Sio kabila.
Lakini si tunaweza kusema makabila nayo yana mchango wa namna gani ya kuwa kwenye ndoa. Kuna makabila ambayo yanaamini katika polygamy, hilo liko wazi. Kuna makabila ambayo yanaamini katika polygamy, kwamba mtu anaweza kuwa na mke zaidi ya mmoja. Mathalan makabila labda tuseme ya kule mimi nimekaa kule Mara kule kuna makabila kama Wakurya nini, nafikiri nakuwa naamini katika polygamy. Na kuna makabila mengine ambayo yanaamini katika, kuna yale ambayo tunasema, kuna makabila ambayo falsafa yao ya maisha yanaamini katika, tunasema ni patrilineal society, yale makabila ambayo baba ndo anakuwa ni kiongozi wa familia.
Wa familia.
Lakini kuna makabila, kwa mfano mimi kabila langu mtu wa kusini huku, tuna falsafa yetu ni matrilineal society ambayo mama ndo anakuwa na sauti kwenye familia. Kwa hiyo vitu hatuwezi kuviignore kwamba haviwezi kuathiri ndoa kwa namna moja au nyingine, japokuwa sasa hivi kuna interaction kubwa, yani utakuta mtu wa Mtwara amekuwa ametumia muda mrefu, amekuwa Dar es Salaam, kwa hiyo effect yake inakuwa ni ndogo, lakini kiuhalisia makabila kwa namna moja au nyingine yalikuwa yana, kwa nyakati hizo za zamani yalikuwa yana namna moja au nyingine, yalikuwa yana athiri ndoa, na ndio maana watu katika nyakati za zamani ilikuwa kuoa mtu ilikuwa ni ishu ya wazazi, ndio wanaamua uende kuoa sehemu fulani, kwa sababu walikuwa wanaelewa kabisa kwamba sehemu fulani wenyewe ndoa wanaichukulia hivi, sehemu fulani ndoa wanaichukulia hivi.
Saidia.
Ingawa sasa hivi mchanganyiko wa watu tumeingiliana sana, kwa hiyo anaweza kuwa ni Mchaga lakini amechanganyikana na huyu, amechanganyikana na huyu, kwa hiyo hatuoni kama ina nguvu sana, lakini kwa zamani ilikuwa na nguvu kwa maana ya falsafa ambazo zilikuwa zinawakuza watu. Watu walikuwa wanaamini vitu tofauti tofauti kwenye familia, kwenye ndoa, kama hivyo nilivyosema. Baadhi ya makabila alikuwa anaamini kwamba mwanamume anaweza akaoa mwanamke zaidi ya mmoja. Kwa sasa ikatokea labda ukaenda ukaoa mwanamke ambaye amekuwa kwenye mazingira ambayo yanaamini habari ya yanaamini mwanamke anaolewa na mwanamume mmoja mpaka kifo kinawatenganisha. Unaona, hiyo lazima italeta mgogoro. Unatoka kwenye familia ambayo baba ndio kiongozi wa familia, unakwenda kuoa kwenye familia ambayo inaamini kwamba mama ndio kiongozi wa familia, lazima italeta mgogoro.
Mgogoro.
Unaona, unatoka kwenye familia ambayo wao wanaamini habari za utafutaji, kwamba mwanamke anaweza akatafuta. Kwa mfano kama kabila ya kaskazini kule, wanawake ni watafutaji, wajasiriamali, wamekuzwa kwenye mazingira kama hayo.
Watafutaji.
Anakuja kwenye familia ambazo mwanamke ni mwanamume anamchukulia mwanamke kama mama tu wa nyumbani, kwa hiyo lazima italeta shida.
Shida.
Unaona, kwa hiyo hatuwezi kudharau makabila kwamba hayana effect yoyote kwenye mambo ya ndoa, Japokuwa kwa sasa hivi effect tunaiona ni ndogo kwa sababu ya mwingiliano wa watu. Unaona? Kwa hiyo sasa hivi tunabaki tu kwenye personal level, hatuangalii tena kwenye bali ya makabila. Tunabaki kwenye personal level kwamba ni tabia za mtu. Lakini kwa zamani ilikuwa kwa sababu ilikuwa inahusisha wazazi ndio wanakwenda kutafutia mwanamke, wao walikuwa wanaangalia hayo pia. Unaona, kabila fulani, hapana, lile kabila sio la kuoa. Wanawake hawakai kwenye ndoa, wanawake hawasikilizi waume zao, wanaume ni wakorofi, ni makatili. Mimi mpaka kuna wakati fulani ambapo nilikuwa nakuja Dar es Salaam, nafikiri ilikuwa ni miaka ile ya mwanzoni mwanzoni mwa 2000, toka Musoma na kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo watu wa kule Dar es Salaam wakawa wanatuchukulia watu wa Musoma ni watu fulani ambao ni makatili sana. Unaona, ni perception ambazo watu wanakuwa nazo. Hata wanawake wa Dar es Salaam akisikia mtu ameolewa na Mkuria au ameolewa na watu wa kule anasema, unawezaje kuolewa na wale watu?
Mm.
Wale watu ni makatili sana, wanapiga sana wanawake.
Katili sana.
Unaona? Ni uwezo ukasema vitu hivyo vya asili kwa namna moja au nyingine ndoa. Unaona? Kwa sababu watu wa kule wamelelewa kwamba mwanamke akizingua na lazima umwadabishe.
Na mwazibu.
Huwezi ukasema kwamba kabila haina namna ambavyo inaweza ika-affect ndoa. Kuna namna fulani. Ndio maana nikasema kwa sasa hivi hiyo affect inapungua kwa kiasi fulani, lakini bado ipo kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo makabila nayo yana mchango wake kulingana na mila na zile desturi za kabila husika, namna ambavyo zinawakuza na kuwalea vijana. Unaona?
Sawa sawa.
Mm.
Kuna hii issue hapo mwanzo ulisema kwamba swala la kiimani, kwamba hizi nini imani tofauti, lakini tukirejea kwenye maandiko Mungu alisemaje?
Mm. Mm. Mm.
Kwamba mwanamke alimtoa kwenye ubavu wa sasa unakuta kwa mfano kama mimi sasa ubavu wangu ndo Asha ambaye ni Muislamu afu mimi ni Mkristo.
Mwanamume. Mm. Mm.
Je, Asha nitamwacha wakati ndo ubavu wangu kisa dini, ama itabidi nimchukue Asha nikae naye? Kwa sababu dini nayo sasa hapo bali inaingia na yenyewe kwenye mchanganyiko au mvurugiko wa ndoa hapo sasa, yani kuvunjika hizo ndoa, dini nayo, hizi tofauti za dini nazo zinakuwa ni moja ya changamoto sana.
Mm.
Asha ndo ubavu wangu, ni Muislamu, alafu mimi ni Mkristo. Ubavu wangu ni uache nikawa ambaye ni Mkristo ambaye sio ubavu wangu.
Mm.
Je, hiyo ndoa itadumu?
Mimi niseme kitu kimoja kaka Boni, kwamba si issue ya yani hata katika Ukristo haimaanishi kwamba Mkristo yeyote anaweza kuwa ubavu wako.
Mm-hmm.
Unanielewa eh?
Ndio.
Yaani si mtu yeyote ambaye unamuona na imani ya Kristo kwa sababu wewe naye ni Mkristo anaweza kuwa ni ubavu wako. Tumezungumza mambo mengi sana kwenye issue ya ndoa ambayo yanaweza yakathibitisha kwamba huyu ni ubavu wako.
Mm. Ni ubavu wako.
Kwani Boni, haujawahi kukutana na mwanamke Mkristo ambaye hapendi unachokifanya?
Wapo.
Nasemaje sasa huyu ni ubavu wako? Huyo sio ubavu wako.
Mm.
Lazima mtu ambaye ni ubavu wako mtafanana naye kwenye vision, yani kitu ambacho nakifanya, hata kama yeye akifanya atapenda na atakusupport.
Lakini sasa unakuta hizi imani hapa katikati zinatupinga.
Unaona? Ehe. Sasa
Mimi sitaki, huyu hataki, lakini ni ubavu tayari.
ndo nataka sasa twende huko tuzungumze. Lakini kitu kingine ambacho nataka nikizungumze ni kwamba umezungumzia habari ya Asha. Umezungumzia habari ya Asha kwamba ni Muislamu na mimi ni Mkristo. Asha anaweza akawa ni ubavu wako. Ubavu wako kwa namna gani? Kwamba anapenda vile vitu unavyovifanya, si ndio?
Yaani ubavu wangu kwa maana ya kwamba tunarejea sasa kwenye maandiko kwamba si Mungu akatupa maagizo kwamba mwanamke akatoka kwenye ubavu wa, ya maana ya mimi ubavu wangu ni Asha, yule si ndo atakuwa mke wangu, si ndo tafsiri yake au mimi naielewaje hapo?
Mm. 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 Mm.
Kwamba yule ndo ubavu wangu, na maana yule ndo atakuwa mke wangu, na ndo huyo Asha, nawezaje kuishi naye na dini tofauti?
Mm. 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 Mungu kwenye maandiko Mungu anasema nitakufanyia msaidizi wa kufanana naye. Yaani manake Mungu alipokuwa anamuumba Hawa, au tuseme alipokuwa anamuumba Adamu, alipomuumba Adamu baadaye Mungu akaanza kuleta wanyama, wanyama, wanyama. Adamu, ukisoma maandiko unaona Adamu akawa
Majini.
anawaita majina, huyu atamuita simba, huyu atamuita Anamuita chui, atamuita paka, huyu atamuita kuku.
Mm.
Hakukuwepo na mtu, hakukuwepo na mnyama wa kufanana na nani? Na Adamu.
Na Adamu.
Lakini mara tu Mungu alipomuumba Hawa akamleta kwake, Adamu akamuona yule mwanamke ni kiumbe cha, akashangaa kwanza, akasema huyu ni mifupa katika mifupa yangu, huyu ni mifupa katika mifupa yangu. Kwa hiyo akamuita yule mwanamke kwa sababu ametoka kwenye ubavu wake. Manake alivyoletwa tu Hawa, Adamu moja kwa moja akatambua kwamba huyu ndio tunafanya nini, huyu tunaendana.
Mm.
Unaona eh? Sasa hii ilikuwa ni kwa Adamu, lakini vile vile hata baadaye tukija tukiangalia maandiko, baadaye watu walipoanza kuwa wengi duniani, perspective zao, view zao kuhusiana na mambo ya ndoa zikaanza kutofautiana kati ya jamii moja na jamii nyingine. Tukianza kuyachunguza maandiko vizuri, tunaona hata Mungu mwenyewe kuna mahali ambapo aliwazuia Wayahudi kuwaoa wanawake ambao sio Wayahudi. Unaona eh? Akiwaambia kwamba mkioa watu wa namna hii mtajitafutia matatizo, itakuwa ni kama miiba mbavuni mwenu, hakutakuwa na siku ambayo mtasetu.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo Wayahudi wakawa na utamaduni wa kwamba wanaoana wao kwa wao, kwa sababu ya value zao zilikuwa zinafanana, namna ambavyo wana vitu ambavyo wanaviamini vinafanya nini, vinafanana kulingana na imani yao kwa Mungu.
Kwa wao
Watu wa mataifa mengine walikuwa waamini Mungu, walikuwa ni wapagani, kwa hiyo hawawezi kuamini kile ambacho Wayahudi wanafanya nini, wanaamini. Unaona? Na yako maandiko mengi ningeweza kusoma, yako maandiko mengi kwenye Biblia ambayo yanaonyesha kabisa Mungu alikuwa anachukizwa kabisa na watu kuoa Wayahudi hawa ambao alikuwa anawachukulia kama kabila, kama taifa ambalo alikuwa amechukua kama sample yake ya namna ambavyo anataka dunia yote tuishi.
tuishi
Ehe. Namna ambavyo alikuwa anachukia mwanamume akienda kuoa mwanamke kutoka kwenye mataifa mengine.
mataifa mengine.
Unaona? Kwa hiyo hiyo ikawa iko hivyo kwa Wayahudi. Kwa hiyo wakawa wanajua kabisa akioa mwanamke mwingine tofauti na Myahudi anakuwa amefanya nini? Amemtenda Mungu dhambi. Yaani ikawa inaeleweka hivyo kwa Wayahudi. Unaona? Sasa hiyo overview au hiyo perspective inakuja hata kwetu sisi huku Wakristo.
Mm.
Tukianza kuzievaluate hizi imani Wakristo na Waislamu, tunatofautiana mambo mengi sana ya msingi. Unaona, tunatofautiana mambo mengi sana ya msingi.
Yes.
Nilizungumza mapema kabisa, tunatofautiana namna ambavyo tunaitazama ndoa, tunatofautiana namna ambavyo tunaitazama familia, namna ambavyo mafundisho ya hizi imani zetu yana tofauti kubwa. Kile ambacho wanaamini Waislamu katika imani yao ni tofauti na kile ambacho wanaamini Wakristo katika imani yao. Kuna utofauti mkubwa. Sasa ndio maana maandiko mahali pengine anatufundisha kwamba hatutakiwi kufungiwa nira na watu ambao wafanya nini? Hawaamini. Unaona, kufungiwa nira maana yake ni, nafikiri mbona umekaa kwenye mazingira ya kijijini utafahamu unaweza ukawafunga ng'ombe wawili alafu wakakota jembe ile tunasema plow ile, wakawa wanalima.
Mm.
Wale ng'ombe wamefungiwa nira, wanakwenda pamoja.
Pamoja
Ni ng'ombe ambao ni spishi moja, wamefungiwa nini? Wamefungiwa nira. Ukifuatilia tamaduni za Kiyahudi, manake ilikuwa hairuhusiwi kuwafungia nira spishi tofauti kufanya shughuli za kilimo. Sasa Mungu alikuwa anajaribu kutufundisha kwamba lazima tufanye vitu viende kwenye pair, yani vitu vinavyofanana ndio viende kwenye pair.
viende pamoja.
Manake kama mmetofautiana, kama kuna fracture, kama kuna mgawanyo mkubwa wa kiimani kwenye masuala ya kuamini kuhusiana na ndoa, leo hii unaweza ukamuona Asha anakupenda, na pendo lenu likawa la moto sana, lakini inapotokea migogoro, ile migogoro mikubwa ya kindoa, Asha anaamini nini kwenye mambo ya ndoa kutokana na namna alivyofundishwa kwenye imani yake? Yaani imani yake kwenye ndoa anaamini kitu gani? Unaona, Asha kulingana na imani yake anaamini kwamba ndoa inaweza ikavunjika kwa talaka. Sio, unaniamini? Sijui unanisikiliza vizuri?
Ndio, nakuelewa.
Ehe.
Hiyo ni pointi.
Ehe. Asha kwenye imani yake anafundisha kwamba bwana, mwanamume anaweza kukupa nini?
Talaka muda wowote.
Talaka na ukaachika muda wote. Yaani kama mwanamume umwelewi, unaweza ukaomba talaka. Hicho Asha anachokiamini. Wewe kwenye imani yako mmefundishwa kwamba ndoa ni ya mume na mke mmoja mpaka kifo kiwatenganishe.
Kiwatenganisha.
Mungu anachukia talaka. Unaona hizo perspective mbili. Kwa hiyo zina maana kubwa sana kwenye ndoa, lakini watu kwa sababu ya upofu wa mapenzi, mapenzi yanapoanza pale yanakuwa ni ya moto sana. Kwa sababu ya upofu wa mapenzi wanaona hiyo sio issue sana. Lakini mnapokuja kuishi pamoja sasa, yale mapenzi ya kutamaniana yanapokuwa yamekata, mnaanza kuishi pamoja sasa kama mke na mume, na migogoro inaanza kutokea. Hivyo vitu vinakuja baadaye. Unaona, hivyo vitu vinakuja baadaye. Kwenye malezi bado kutakuwa na changamoto. Unawalea watoto wako kwa misingi ya imani gani? Kwa sababu wewe umemuoa Asha ambao unadai ni ubavu wako. Yeye kuna misingi ya imani yake ambayo ina namna fulani ya kuwalea watoto. Mnakubaliana kwamba hao watoto mnataka muwalee kwenye misingi gani? Watu wamekushauri bwana, hutakiwi kumuoa huyo, imani yako ni tofauti. Ah, mimi namuoa, mnaenda mnafunga ndoa ya bomani, si ndio? Mnaishi pamoja. Lakini hao watoto mnawakuza katika imani gani? Kwa sababu umemwambia mke wako, wewe bwana utaishi na imani yako na mimi nitaishi na imani yako.
Hapo mna imani mbili ndani ya nyumba.
Hawa watoto ambao mnakuwa mmewazaa, mnawalea katika imani yake, kwa imani gani? Kwa sababu kila mtu ana imani yake.
Ana imani yake.
Unaona? Nilikuwa nazungumza na mtu mmoja siku moja akasema, mimi bwana nimelelewa katika familia ya baba ni Muislamu, mama ni Mkristo. Mwisho wa siku mimi bwana wamenichanganya, nimeamua hata kuachana na mambo ya dini. Mimi nimeamua tu niwe mpagani tu, kwa sababu naona wananivuruga, huyu ananiambia hivi, huyu ananiambia hivi.
Huyu anamvutia huku, kwa hiyo unakuta kila mtu anafundisha kivyake.
Unaona? Kila mtu anamfundisha kivyake, kila mtu anataka mtoto aende mahali. Ndio maana Mungu akatufundisha kwamba hatutakiwi kufungiwa nira pamoja na wasioamini. Yaani lazima tuwatafute watu wa kind ya kwetu, spishi ya kwetu. Kama ni ng'ombe manake, kama ni ng'ombe Maksai, manake ni ng'ombe wote Maksai wanafungwa lile linani nila moja, wanakwenda kwa pamoja.
Mila moja.
Kwa hiyo imani ina maana kubwa katika, kwa maana hiyo, namna ambavyo tunatafasiri, namna ambavyo imani zetu, Ukristo unatafasiri vipi kuhusu familia, Uislamu unatafasiri vipi kuhusu familia. Hivyo ni vitu vya msingi vya kuangalia. Unatafasiri vipi kuhusu ndoa? Una value ndoa kama ambavyo Wakristo wana value? Unaona? Sisi Wakristo tukiingia kwenye ndoa, maanake hicho ni kifungo cha maisha. Lakini kwa Waislamu ndoa sio kifungo cha maisha. Unaweza kupewa talaka na mwanamke akaolewa na mwanamume mwingine.
Mwingine.
Unaona? Kwa hiyo manake mtu anaweza akaitumia hiyo kama excuse. Mgogoro ukatokea ambao mngeweza kuusolve, yeye akadai nini? Talaka. Na wewe ni mwanamke ambao unampenda, umemwona ni ubavu wako. Kwa hiyo sio issue ambayo ni tunaichukulia kiurahisi, lakini ni issue ambayo ni very sensitive sana. Kwa hiyo lazima utafute mtu ambaye wote mnaamini kitu kimoja katika ndoa. Unaona? Wote mnaamini kitu kimoja katika ndoa. Unaona? Wote mnaamini kitu kimoja katika malezi ya watoto.
Na watoto.
Unaona? Kwenye hizi imani ukizifuatilia, kuna namna ambavyo wanafundisha malezi ya watoto na nini. Lazima wewe ambao unataka kuoa, hili ni jambo la msingi sana la kulizingatia. Hatuoi tu kwa sababu tunatokea kumpenda mtu fulani, lazima tuangalie vile vile imani yake. Unaona?
Kwa mfano kama mimi siwezi nikasema tunatoka hapa na kwenda kumuoa mwanamke wa Kiislamu hata kama nimempenda kiasi gani, kwa sababu najua kadiri siku zinavyokwenda huu upendo huu tunaoanza nao mara nyingi unakuwaga ni wa miemko kwanza. Huu upendo wa miemko ukiisha, sasa inakuja ile reality phase ile, pale ndo inakuwaga ni mgogoro pale kupavuka.
Kinachofuata ni maumivu.
Unaona? Maana kila mtu ana dini yake.
Kila mtu ana mafundisho yake, kwa hiyo inakuwa ni changamoto.
Kila mtu ana mafundisho yake, inakuwa ni shida. Wewe unataka wafundishe labda watoto wako, bana, tunatakiwa tusali, tunatakiwa tusali, tunatakiwa tusome Biblia, lakini mwenzako haamini katika hayo mambo. Kwa hiyo itakuathiri kwa namna moja au nyingine katika kufanya nini, kuwalea wale watoto wako. Unaona? Kwa hiyo imani ina maana kubwa, labda uamue tu wewe mwenyewe kufanya nini, kupuuzia. Unasema unafunika kombe mwanadamu apite, lakini kimsingi imani inaamua ina nafasi yake katika kuchagua mwanamke au mwanamume wa kuolewa naye.
Na pia
Unaona? Wewe umemkubali Hamza kwamba mimi huyu Hamza bwana mimi nampenda, lakini kadiri mnavyoenda Hamza ameshaka kwenye ndoa, mmefanya mliofanya, Hamza anataka kuingiza chuma kingine cha pili, kwa sababu ameshakutumia, anataka tena, anataka ladha mpya.
imani inamruhusu,
Imani inamruhusu Hamza kuoa mwanamke mwingine. Wewe na imani yako ya Kristo unasema bibi mmoja, mke mmoja. Inakuwa ni shida hapo.
inakuwa ni changamoto. Ushauri wako wa mwisho sasa kwa hawa vijana ambao washaingia kwenye ndoa, watu wazima ambao wameshaingia kwenye ndoa, je, ushauri wako wa mwisho ni nini kutokana na hizi changamoto ambazo tumezijadili sasa, zile changamoto za kiuchumi, kiimani, perception tofauti tofauti, migogoro ndani ya familia? Je, ni kipi ambacho unakishauri sasa kwa walio ndani ya ndoa ili basi ndoa zao ziweze kuendelea? Tumalize kipindi chetu.
Simalize kipindi chetu. Labda ni nukuu andiko moja kutoka kwenye Misali, nafikiri kitu kama hicho. Andiko moja la Biblia nalipenda sana, ni Misali sura ile ya 24. Huu ndio utakuwa ushauri wangu wa mwisho. Misali 24, tukisoma mstari wa 3 mpaka wa 5. Biblia inasema hivi: nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika, na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Mtu mwenye hekima ana nguvu, na mtu mwenye maarifa huongeza uwezo. Anasema nyumba inajengwa kwa nini? Kwa hekima. Kwenye Biblia inataja nyumba, lakini kimsingi anachokizungumzia hapa ni familia. Familia inajengwa kwa hekima na kwa ufahamu, hiyo familia inathibitika. Na kwa maarifa, Biblia inasema kwamba vyumba vyake hujazwa na vitu vyote vya thamani vya kupendeza. Na vile vile anasema mtu mwenye hekima ana nguvu, na mtu mwenye maarifa huongeza uwezo. Ndoa ni ongoing process ya kujifunza. Ni process ya kuongeza hekima, kuongeza maarifa. Hakuna mtu ambaye anafahamu vitu vyote. Unaona, ndicho kitu ambacho hata sisi tunakifanya hapa, kuwaongezea watu maarifa, kuwapa hekima za namna ya maisha yanavyotakiwa kwenda.
Maarifa.
Usipojua namna ya kuitumia feni itaharibika, si ndio? Na usipojua namna ya kuenenda katika ndoa utaivunja. Ndio maana tukasema nyumba inajengwa kwa hekima. Usipokuwa na hekima, manake utaibomoa hiyo nyumba kwa mikono yako wewe mwenyewe. Na ukiwa na hekima ndivyo ambavyo utaweza kuiongoza familia yako vizuri, na ndivyo ambavyo utaweza kuishi na mtu mwingine vizuri. Ukiwa na hekima manake utajua hapa mwanamume wangu amekasirika, anatakiwa nishuke. Ukiwa na hekima manake utajua kwamba hapa natakiwa, utachagua maneno ya kuzungumza na mtu. Hapa huyu ni mume wangu, yuko mbele za watu, natakiwa nichague maneno ya kuzungumza ili niweze kumstahi hata kama amenikosea. Ndio maana tukasema nyumba inajengwa kwa nini?
Kwa hekima.
Kwa hekima. Ukiwa na hekima uwezi ukatoa vitu vyako vya siri ukaenda kwa washirikisha watu huko nje.
Ndio tukasema nyumba inajengwa kwa nini?
Kwa hekima.
Kwa hekima. Lakini vile vile hapa Biblia inasema kwamba hekima ina Biblia inasema hapa kwamba maana nasema mtu mwenye hekima ana nguvu na mtu mwenye maarifa huongeza uwezo. Ukiwa na hekima maanake unaongeza authority, unakuwa na nguvu ya kuweza kufanya mambo fulani fulani. Unaona? Ukiwa na maarifa vile vile unakuwa unaongeza uwezo. Kwa mfano Kaboni, ndo maana kwenye tasnia ya afya kunakuwa na kitu tunakiita CPD. Unaona? Continually tunakuwa tunajifunza mara kwa mara, kwa sababu wanaamini maarifa yanamuongezea mtu nini? Uwezo wa kufanya performance. Kuna watu wengi ambao wameishi kwenye ndoa kwa zaidi ya miaka 40, mume na mke. You can learn from them. Tunaweza kujifunza kupitia wao. Wana maarifa. Maarifa yao na uzoefu wao unaweza kutuongezea nini? Uwezo wa namna ya kuishi. Unaona eh? Lakini vile vile kuna watu wameandika kuhusiana na mambo ya nini? Ya ndoa kwenye vitabu. Tunaweza tukafanya nini? Tukaongeza uwezo kupitia wao. Kuna watu wanajadili haya mambo na kuyaweka kwenye mitandao kama hivi ambavyo sisi labda tunaonekana kwenye YouTube, si ndio? Mtu anatakiwa subscribe, aangalie vitu kama hivi, ajifunze,
Ili ajifunze na kufuatilia madarasa mengine yanayokuja.
vinamuongezea nini? Uwezo, maarifa. Sasa watu wengi hawapendi kuongeza maarifa, hawapendi kuongeza hekima. Kwa hiyo mwisho wa siku nyumba zinafanya nini? Zinawashinda. Unaona? Na kuna watu wengine ambao wameoa na kuolewa wanaona hawa vijana wanajadili nini, sisi hatuwezi kujifunza kitu chochote kutoka kwao. Watu wa namna hiyo wako kwenye hatari ya kuvunja nyumba kwa mikono yao wenyewe. Lakini ukiwa ni mtu wa kupenda kuongeza maarifa, kumsoma mwenzako kwamba mwenzako kuna vitu fulani ambavyo hapendi mimi nimfanyie, na ukakubali kuwa mnyenyekevu, lazima nyumba yako itastawi. Unaona, mwenzangu anapenda kufanya kitu fulani, nimuongezee nguvu, nimsapoti, lazima nyumba yako itastawi. Lakini vitu hivi vyote hivi vipo kwenye mitandao, vipo kama hivi ana subscribe kwenye YouTube na nini, anavipata. Kuliko kutumia hizo gharama zake kufanya mambo mengine, kufuatilia mambo ya umbea, mambo ya nini havieleweki, anaweza akajifunza vitu kama hivi na vikawa msaada mkubwa sana kwenye jamii.
Social media patia vitu ambavyo havieleweki, haujifunzi chochote kwenye jamii.
Sisi tunatofautiana, lugha zetu za mapenzi zinatofautiana. Labda hicho ni kitu ambacho nataka nikisahau. Lugha zetu za mapenzi zinatofautiana, wanasema love language zile zinakuwa zinatofautiana.
Tofautiana
Namna ambavyo wewe Boni unavyotafasiri kwamba huyu ananipenda ni tofauti na mimi ninavyotafasiri mtu ananipenda. Wewe unaweza kutafasiri mtu anakupenda kama mtu labda atakusapoti kwenye kitu ambacho unakifanya, labda atakusapoti kwenye shughuli ambazo unafanya, labda kufanya usafi, kufanya nini, kufanya nini, utatafasiri huyu mtu anafanya nini, anakupenda. Lakini mimi tafasiri yangu kwamba huyu mtu ananipenda ikawa ni tofauti. Mimi tafasiri yangu huyu mtu akawa ananipenda ni labda mpaka anisifie, Joshua wewe ni mzuri, ni handsome. Ile nikatafasiri kwamba huyu mtu anafanya nini, ananipenda. Sasa vitu kama hivi huwezi kuvijua bila kuwa na maarifa ya kumsoma mwenzako na kumwelewa mwenzangu ni vitu gani ambavyo yeye anavitafasiri kama nampenda.
na kumwelewa.
Wanawake wengine wanahitaji support ya kusaidia wale majukumu ya nyumbani, msaidie mtoto kama ni mchafu, msaidie kumsafisha. Mwanamke mwingine anavyotafasiri kwamba nampenda ni zawadi, mletee zawadi mara kwa mara, mtoke out ni nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vitu hivi utavipata kama utakuwa tayari kuongeza nini, maarifa. Na ndio maana Biblia inasema nyumba inajengwa kwa hekima. Utakubali kuzitafuta hizi hekima na kujifunza na kuweza kuziapply kwenye ndoa. Kwa hiyo kitu ambacho mimi ninaweza nikawashauri watu ni kutafuta maarifa, kwa sababu maarifa yanaongeza uwezo na ufanisi wa namna ya kuinteract na watu. Unaona? Kwa hiyo tutafute hizi hekima, Tusisite kufuatilia vipindi vinavyokuja ambapo tutakuwa tunajadili mada tofauti tofauti. Unaona? Kwa hiyo mada hizi ndizo ambazo zinatuongezea sisi uwezo wa namna ya kuinteract na watu wengine na kuboresha yale mahusiano. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa ni ushauri wangu kwa watu wote ambao wamekuwa wametufuatilia hapa kwenye vipindi vyetu. Kwa hiyo ningeweza kuwashauri hivyo kwamba waendelee kutufuatilia. Kuna vitu vizuri sana ambavyo watakuwa wanajifunza mara kwa mara kupitia kwenye media hii. Kwa hiyo wasikate tamaa, wasione kwamba wanatupa fedha zao kusubscribe au kufuatilia hii vitu. Ni vitu vya msingi sana na vina tija kubwa sana kwenye kuboresha
Kwenye jamii pamoja na manufaa katika ndoa zao.
Kwa hiyo ndicho kitu ambacho ningeweza kushauri hicho.
Asante sana. Na huu mwisho ndo mwisho wa kipindi chetu cha leo, kipindi ambacho tulikuwa tunaongelea masuala ya changamoto ambazo zinafanya ndoa nyingi kuvunjika, sababu sasa hivi tunaona takwimu ipo, rate ya ndoa kuvunjika ni kubwa sana.
Ni kubwa sana.
Ndoa zinafungwa makanisani, msikitini, lakini bado kunakuwa na changamoto mbalimbali ambazo zinafanya ndoa hizo zinavunjika. Basi uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, YouTube tunapatikana kama Wakazi Media, ili uweze kupata elimu na uendelee kupata madarasa mengine yanayoendelea kuhusiana na vipindi mbalimbali kama hivi vya mahusiano, chumba la ndoa ambacho tumeshakwisha kukijadili pale, na hiki kipindi cha changamoto ambazo zinafanya ndoa nyingi kuvunjika. Utajifunza mengi juu ya wataalamu tofauti tofauti wanaokuja hapa studio na kuweza kuelezea mambo tofauti tofauti. Usisahau kusubscribe ili basi tunapotoa kipindi uwe ni mtu wa kwanza kukipata kipindi hicho, na pia usisahau kutoa maoni yako juu ya kipindi hiki kwamba umeelewa nini na ni kitu gani ambacho tuongeze na ni kitu gani ambacho tunatakiwa tupunguze. Maoni yako ndio yatatufanya sisi tuweze kuwa na nguvu kubwa ya kuendelea kuendesha vipindi vyetu. Asanteni na karibuni.